Mtu ametoka kwenye Swahili Nation anakwenda kupambana kukuza Kiswahili, au umekuja watu wachache kwenye event yake, wewe unamlalamikia, unakwenda kumcompete na wasanii ambao wanaongea Kizungu? Ni uzembe tu. Harmonize kama Harmonize anapambana, anapambana kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo anayembeza hajui anachopitia Harmonize kwenye kupambana kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi namuona mzembe anaye.
Ana mambo vipi? JR Online TV, yani kikwetu kwetu nyumbani kwanza. Watu wanazungumza sana kuhusiana na Harmonize na hiyo post ambayo nimekupostia ya Babu Tale. Umesikia sauti ya Babu Tale hapo kuhusiana na Harmonize kwa namna wanavyozungumza. Anyway, unajua meneja huyu wa Diamond Platnumz ameweza kuzungumza kitu ambacho watu hawakitegemea. Watu wataanza kusema oh, kama anaenda upande wa Harmonize sijui imepanda imeshuka imeteremka. No, amezungumza uhalisia kwamba kitu anachokifanya Harmonize, anajitahidi kukuza mziki wa Kiswahili ufike mbali, ndicho anachojitahidi kufanya Harmonize. Kitu tunachotakiwa siku kufanya kama mashabiki, we have to support him. Unaona, ndicho kitu ambacho ameweza kuzungumza. Tunatakiwa tumsupport Harmonize, tuhakikishe kabisa kwamba hiki ambacho anakifanya tunaonyesha basi na sisi kumpa nguvu, na tunajua umoja ni nguvu, tengano udhaifu. Hii itamsaidia yeye kuendelea kufanya vizuri na sio kukaa na kuja huku nyuma kuanza kumponda, kwa sababu anachokifanya msanii Harmonize ni anafanya kupromote mziki wa Kiswahili duniani, yani uweze kupenya, watu waukubali na waupende. Ndicho ambacho anajitahidi na ndicho uwaga wanakifanya kina Wizkid, ndicho anachokifanya kina Burna Boy. Unajua tuna uwezo kabisa wa kuheshimisha lugha ya Kiswahili, tuna uwezo wa kufanya kitu kwa ajili ya lugha ya Kiswahili na mziki wa Kiswahili ukapenya ukafika duniani na ikawa intention yetu imefanikiwa, na sio kuwa proud kwa ajili ya watu wengine wanachokifanya na kusahau kwamba kuna cha kwetu. We have to be proud of our own thing. Unajua yes, mziki wetu unahitaji nguvu kubwa ili uweze kuheshimishwa. Yani kiukweli tunatakiwa tu haso kinoma noma, kwa sababu walikuwa wasanii kibao ambao wamejitahidi wameshindwa, na ndio maana Babu Tale akasema akimsikia mtu anaongea kuhusiana na Harmonize atamwona kama ana akili, hafikirii, hajui anachokizungumza, hajui ambacho anakifanya Harmonize. That's why watu wanamponda, na ni kweli, either watakuwa wanakijua ama hawajui kabisa. That's why wanamponda Harmonize, kwa sababu angekuwa wanakijua anachokifanya Harmonize, Wakanda Music Worldwide wasingezungumza. Kasema hivi, imagine unaenda kwenye nchi ya watu, watu wenyewe ni wanatumia lugha tofauti kabisa na wewe, na pia muonekano sometimes hata ni tofauti kabisa na wewe, alafu unaenda kule unawarukisha lugha ya kwenu nyie, hata wakija 20 30 unatakiwa appreciate. Ndicho ambacho kilikizungumza Babu Tale kwamba hata wangekuja watu watano lazima uappreciate, kwa sababu at least kumbe kuna watu wanakuangalia, wanakutazama kwa jicho fulani, wana intention na wewe, wanafanya kitu fulani. Kumbuka uendi kuwarukisha watu nyimbo za Nicki Minaj au za kina maybe tuseme kina Kanye West, maybe za kina DJ Khaled, za kina Chris Brown, za kina Justin Bieber, kina Beyonce, kina Rihanna, no, wala za kina Jay-Z. Unaenda kuwarukisha nyimbo za kwako wewe za Kiswahili wewe. So means Swahili to the world, Harmonize anaweza akaifikisha mahali ama pia akaandika historia, kwa sababu Babu Tale alikuwa kule Marekani na anajua, na ndio maana amezungumza hicho kitu, itakuwa anaelewa how hard it is kuweza kuupenyeza mziki wa Kiswahili ufike duniani. Mimi ni Tatini wako Niana, hakikisha una subscribe, lakini kama na wewe pia ni msanii una comment, unajifunza kitu kutoka kwa changamoto na vingi ambavyo anavipitia Harmonize. Lakini Babu Tale, meneja wa Diamond Platnumz, ameamua kumtetea ili watu waweze kuelewa ukweli na wasiende tu kwa sababu ya ushabiki. Bye bye.